Mjumbe, kazi ya mjumbe ni nini? Wewe ukiwa mwombezi utakuwa mjumbe ama utakuwa mtumwa? Watu wengi wanasema mjumbe ama MP. Mjumbe kazi yake ni nini? Mjumbe, kazi ya mjumbe ni nini? Mjumbe ni mtu ambaye anawakilisha watu. Sasa ukiwa mwombezi, wewe utakuwa mtumwa ama utakuwa mjumbe wa watu, sababu ukiomba hutajiombea wewe peke yako, utakuwa unaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea watu. Sasa wewe utakuwa mjumbe wa Mungu. Mungu atakutumia wewe. Kama wewe ni mwombezi, Mungu atakutumia wewe kuwa mjumbe, kupeleka ujumbe wake. Na kama unapeleka ujumbe wa Mungu, wewe hutaishi katika umaskini. Wewe hauwezi kuwa unafanya, unaona mara mingi mnaita missionaries. Hao ni watu ambao wanaendeza ujumbe wa Mungu. Hakuna siku mmishonari atakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi leta injili na akakuwa maskini. Ukiona mishonari wengi wanakuja Kenya kutoka nchi mbalimbali, angalia wamishonari wanakaaje, watu ambao wamebeba ujumbe wa Mungu. Na wakibeba ujumbe, ukiangalia maisha yao, hawakai maisha ya hohehahe, sababu hao wamebeba ujumbe. Mjumbe ni nani? Mjumbe ni mtu ambaye ametumwa kupeleka ujumbe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ametumwa kupeleka ujumbe kwa watu. Sasa wewe utakuwa mjumbe, utakuwa mjumbe ambaye unapeleka ujumbe wa watu. Mungu atakutuma wewe. Mara mingi nilisema kuwa ukiangalia Paulo ama Sauli alikutana na Yesu, sawa. Yesu akamwambia ubadilike, sawa. Lakini wakati ilifika apewe ujumbe kuwa wewe badilika na umtumikie Mungu. Huo ujumbe si Paulo aliupata. Paulo alipata ujumbe kutoka kwa Anania. Na Paulo mwenyewe alikutana na Mungu, lakini Mungu hakumwambia. Alituma ujumbe, sababu wakati huo Paulo hakuwa amefika ile nafasi ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Na kuomba msikilizaji, na kuomba wewe ambaye umekaa hapa, kuwa kwa nafasi ambayo unaweza ongea na Mungu moja kwa moja, yani one by one. Ukuwe mjumbe, ukiwa mjumbe, Mungu atakutumia wewe kuongelesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mjumbe wa kuongelesha watu, na pia utakuwa juu ya waombezi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba sawa, lakini wewe utakuwa juu ya waombezi. Unajua kuna mtu ukimwambia omba anasema Bwana, katika jina la Yesu, amen. Amemaliza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anaomba, anaomba na analia, Biblia inasema wewe utakuwa juu ya waombezi wengine, hutakuwa mwombezi wa kawaida. Mungu atakufanya wewe ukuwe juu ya waombezi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa juu ya waombezi wengine. Hutakuwa tu kama wale wanaomba kanisa, wale wanaomba hapo nyumbani. Wewe unakuwa mwombezi wa juu ambaye Mungu anaweza kutumikia, aseme wewe leo enda mahali fulani, wewe leo enda mahali fulani, wewe leo enda mahali fulani, sababu wewe uko juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Integrity Church, kanisa la maadili. Haleluya. Kuna hamjui Integrity Church kwa Kiswahili inaitwa maadili. Sisi kama kanisa la maadili, sisi tunataka viongozi ama watu waombezi ama walinzi wa kanisa. Tunataka kufungue makanisa mengi, lakini hayo makanisa ndio tupate kiongozi ama pastor mwenye ataenda huko lazima atoke kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Atatoka wapi? Kwenu. Na naomba wewe ukuwe mmoja wao ambao utapeleka ujumbe wa Mungu kwa kanisa la maadili mema mji mwingine.
Utoke kwa hii kikundi na uende useme mimi sasa nimetosha kupeleka ujumbe wa Mungu. Nipeleke, naenda huko Busia na nifungue kanisa ya maadili ama Integrity Church huko Busia. Sababu umekuwa mjumbe, umekuwa juu ya wengine. Lakini kuna wengine hana hayo mawazo. Hiyo ndio tofauti ya mtu mwombezi mwenye atakuwa juu ya wengine na wengine watamsikia yeye, na Mungu atamtumikia yeye kukuja kuleta ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa mwombezi, utakuwa juu ya wale wengine, na pia Mungu atakutumia wewe. Mungu atakutumia wewe kama chombo cha kufikisha ujumbe wake. Mungu atakutumia wewe. Kama unaandika, nimefikiri nimefika alama ya ngapi? Ya tatu. Mungu atakutumia wewe kama chombo kufikisha ujumbe wake. Na kama Mungu atakutumia wewe kama chombo kufikisha ujumbe wake, nawe utakuwa mtu wa baraka. Mara mingi huwa nasema kuna mtu atusomee, atutafutie kitabu ya Wakolosai 4:12. Mara mingi huwa natumia mfano wa Paulo. Paulo licha ya kwamba siku ya kwanza ndiye akutane na Yesu, Paulo alikuwa mtu mtenda dhambi. Licha ya kwamba Mungu alitumia Anania kwenda kupelekea ujumbe Paulo, lakini Paulo naye baada ya kupokea ujumbe, yeye alienda akafanya kazi ya Mungu. Na alifanya kazi ya Mungu kwa ustadi sana. Alifanya kazi ya Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu, na Mungu alimtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimtumikia. Wakolosai 4:12, Biblia inasema ya kwamba Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, aliwasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Huyu Epafra alikuwa mtu ambaye anaomba na hakuwa anajiombea yeye. Yeye alikuwa mtu ambaye lakini alikuwa anaombea watu wengine. Ndio sababu Mungu anataka wewe ukuwe juu ya watu wengine. Mungu anataka wewe ukuwe juu ya watu wengine. Huyu alikuwa anaombea watu. Yeye halikuwa anajiombea yeye mwenyewe, alikuwa anaombea watu. Alikuwa anaombea watu. Mungu alikuwa amemteua aombee watu. Kuna mtu atutafutie Matendo ya Mitume 9 na kuanzia mstari wa kwanza. Yeye alikuwa kazi yake ni kuombea watu. Anaenda akiombea watu, watu wakiwa mbali anaombea, akisikia wagonjwa wako mbali anaombea. Si yeye. Hii maombi ambayo tunasema ukiwa mwombezi nini itafanyika kwa maisha yako? Wewe utakuwa juu ya wengine. Mungu atakutumikia wewe. Wewe utakuwa mjumbe. Hautakuwa tu mjumbe sababu unaomba ombi moja. Wakisema wewe sasa tuombee, wanasema tu maneno mawili matatu, umefunga. Huyu alikuwa mwombezi ambaye alikuwa anaomba. Anaomba mpaka analia, na hakuwa anajiombea yeye, alikuwa na haya maombi yenye nasema si maombi Mungu nipe hii. Hii ni maombi ambayo imepita kiasi cha kusema kuwa Mungu nipe. Si maombi ya kuomba mkate na chai. Si maombi ya kusema nimelala njaa. Hii ni maombi, ni vita ambayo unapigana na ibilisi shetani. Unaombea watu wenye wako na shida mbalimbali, watu wenye wako na madhabahu mbalimbali. Haya ni maombi ambayo tunaomba, si maombi Mungu leo sina kitu ya kukula. Hiyo ni maombi dogo. Maombi haya ni maombi ambayo ndio ende juu ya wengine. Ni maombi ambayo unaomba mpaka unafunga. Sababu nani amefika hapo? Matendo ya Mitume 9:1.
Lakini Sauli
Mupe microphone. Utasoma kidogo kidogo tukifafanua sababu ya muda. Utasoma mpaka 19. Sasa utasoma one by one. Utasoma mpaka 1, 2, 3 mpaka tutafika 19. Sasa tuendelee, tuanze 1.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. 2. Akataka ampe bure za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Tuachie hapo. Shika tu kidogo. Huyo ni Sauli. Sauli kazi yake ilikuwa kuua Wakristo. Alikuwa ameenda kwa kuhani ampee cheti cha kusafiri aende Damaska. Huko Damaska Paulo alikuwa anaenda kufanya nini? Wanasema alikuwa anafunga Wakristo akiwapeleka kuwaua. Huyo ni Sauli. Kama Mungu hajamkomboa akakuwa nani? Paulo.
3.
Hiyo ni maneno ambacho Sauli alikuwa anafanya. Sasa ndio nasema mambo yote ambayo umefanya, angalia baadaye Sauli alifanywa nini? Endelea mstari wa 3.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. 4. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? 5. Akasema, U nani, Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. 6.
Umesikia? Hapo ndipo Sauli alipata ufunuo wake. Alikuwa anatembea, ashapewa barua, anaenda Damaska. Amepewa barua, huyo kuhani ampea barua, sababu Paulo ama huyo Sauli alikuwa mtu wa kutisha. So wakati amepewa barua, alikuwa anaenda kuua Wakristo, anawafunga awapeleke Yerusalemu na awaue. Lakini wakati mwangaza ilitoka juu ikapika Sauli. Wakati ilimpiga na sauti ikatokea. Hata ukiendelea kidogo utaona watu wenye walikuwa na yeye walisikia sauti lakini hawakuona mtu. Lakini sauti ikatoka mbinguni ikaambia Sauli, mbona waniudhi? Hapo ndio Sauli alipata mwangaza wake. Tunasema encounter. Hiyo ndio wakati Sauli alipata mwangaza. Tuendelee.
6. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupaswa kutenda. 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. 9. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. 10. Basi
Sasa simamia hapo kidogo. Wakati Sauli alipata mwangaza, Sauli Biblia inasema kuwa alikaa siku 3 kama haoni. Siku 3 kama haoni wala hali kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, si alikuwa anaenda Damaska. Mungu akamwambia, yaani mission yenye unaenda kufanya Damaska hautafanya, bali nitatuma mtu. Ukifika Damaska nitatuma mtu atakwambia kitu ambacho utafanya. Hata wewe kama kuna kitu unafanya yenye haifai mbele ya Mungu, wakati huu umekuja kanisa hili leo ndio tukwambie kuwa kile ambacho unafanya hakifai. Mungu anakuhitaji akutumikie. Sauli Mungu alikuwa anamhitaji amtumie, lakini Sauli alikuwa anafanya vitu ambayo hazifai. Alikuwa akiona mtu anasifu Yesu anaua. Tuendelee 10.
10. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania.
11. Bwana akamwambia, simama. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika mji itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana anaangalia anaomba. 12. Naye amemwona mtu jina lake Anania akaingia na kumwekea mkono juu yake apate kuona tena. 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. 14.
Haleluya. Shikia hapo kidogo. Anania wakati alienda huko mpaka akaogopa Sauli, sababu hata yeye alifikiria Sauli ataweza muua, sababu Sauli alikuwa amefanya mambo mabaya. Lakini kwa nini, swali yenye nilikuwa nauliza, kwa nini Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alikutana na Sauli, lakini hakumwambia hiyo ujumbe mpaka aende atume mtu mjumbe akuja amwambie Sauli kuwa wewe ubadilishe maisha yako. Ndio sababu nasema watu hawafanani. Kuwa mtu ambaye Mungu anaweza tumia kupeleka ujumbe mahali. Sababu vile tumekaa hivi, Mungu atachagua mtu hapa na mtume mahali kupeleka ujumbe. Hatatuma kila mtu, sababu ya roho yako, sababu ya imani yako. Imani yako inakuruhusu Mungu akutumie. Tengeneza njia zako ndio Mungu afanye nini? Akutumie. Tuendelee 14.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu na makuhani wafunge wote wakuitayo jina lako. 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. 16.
Wachia 16 hapo kidogo.
Maana
Anania alikuwa mteule. Sasa wewe pia kuwa mteule ambayo Mungu anafanya nini? Atakutumikia. Anania alitumika sababu ni mteule. Yeye alikuwa mteule, mjumbe wa Mungu, ndio akamtuma kwa Sauli. Endelea. Uende mpaka 19 sasa.
Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyetokea katika njia uliyoijia, upate mkono tena, ukajazwe na Roho Mtakatifu. 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. 19. Akala chakula na kupata nguvu. Mungu abarikiwe neno.
Hapo sasa ndio Sauli. Story ya Sauli ni ndefu. Hapo sasa ndio Sauli akafungua macho. Nani aliponya Sauli? Anania. Mungu alituma Anania, Yesu alituma Anania, enda one mtu yule. Na kuanzia siku hiyo Paulo ama Sauli hakukuwa hivyo. Ukiendelea, sababu ni mrefu, ukiendelea hapo utaona kuanzia hapo Paulo ama Sauli jina lake libadilika kutoka Sauli akakuwa Paulo. Na wakati alikuwa Paulo alianza kuhudumia Mungu. Maendeleo zake zilibadilika, alianza kuishi kama mtu ambaye anafanya mambo yanayomfurahisha Mungu. Ndio sababu nikisema ukiangalia katika vitabu zote za Agano Jipya iliandikwa na Paulo. Kwa nini? Mungu alituma Anania na akaenda akamfungua Paulo. Paulo mwenye alikuwa amepigwa na mwangaza mpaka macho yake ikapofika, hakuwa anaona tena. Lakini wakati hakuwa anaona tena, hata hakuwa anakula kitu chochote. Kumaanisha alienda kwa kufunga. Mtu usipokula siku tatu, si umeenda kwa kufunga. Lakini bado hata kama alikuwa ameenda kwa kufunga, bado Mungu alituma mtu ambaye anakuja kumwokoa. Mungu ambaye ni mjumbe, mtu ambaye amekuja amwambie kuwa wewe Wacha matendo ambayo unafanya. Sasa haijalishi wewe unafanya nini katika maisha yako, wewe umefanya nini na maisha yako, sijui ni vitendo gani umefanya, sijui ni nini umefanya. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Sauli alikuwa ameua watu wengi, na tena si watu tu, walikuwa watu wa Kristo. Yeye alikuwa anatembea akiona kanisa mahali watu wote anawafunga, hata si kuwaua, alikuwa anawafunga na kuwachinja, lakini Mungu akamwokoa. Wewe yale umefanya haifikii Paulo. Kuna mtu anasema mimi nimeangamia kwa ulevi, mimi nimeangalia kwa dawa za kulevya, mimi nimeangamia kwa vitu lakini Biblia inasema ya kuwa haijalishi mambo ambayo umefanya na maisha yako, siku yenye utarudia Yesu Kristo nukiri kuwa alikufa kwa sababu ya dhambi zangu. Hakuna mtu hapa vile mmekaa, hakuna mtu alifanya kitu ambacho amefanya kitu ambacho inafikia kitu yenye Sauli alifanya. Sababu hata Biblia kutuelezea aliua watu wangapi, ilisema tu watu wengi na si watu tu wa Kristo, lakini Mungu alimsamea. Mara mingi niliwaambia, nilikuwa nifanya ubatizo mji mwingine mwenye si hapa, nilikuwa nafanya ubatizo mahali na mtu saa ile tumefika katikati ya maji, nataka kumbatiza, akasema mchungaji, huwezi nibatiza. Nikauliza kwa nini baba? Akasema sistahili. Nikamwambia kwa nini hustahili? Mimi nimekufunza, nimekupeleka mafunzo ya ubatizo, nimekupeleka inaitwa foundation class, nimekufunza, nimekuambia kwa nini unafaa ubatizo, kwa nini unakataa? Akasema yale ambayo nimefanya mimi sifai. Hata vile niko hapa niko na wasiwasi sana. Wakati hiyo tulikuwa kwa swimming pool na kuna maaskari pia walikuwa wako tu hapo, wamekuja kujienjoy, wanakunywa soda yao. Yeye anaona wanatafuta yeye. Kijana akakuwa na wasiwasi sana, akaniambia mambo ambayo nimefanya mchungaji, sistahili kubatizwa. Nikamwambia haijalishi ni nini umefanya, kitu cha muhimu wewe umekiri no dhambi zako zimesamehewa. Wakati na kuingiza kwa maji nikikutoa, wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, wewe ni kiumbe kipya. Sasa usiogope. Kama utaogopa, utaogopa kwa muda gani? Utaishi kwa dhambi kwa muda gani? Utaishi wewe mwenyewe ukiwa mshukiwa kwa muda gani? Ni wakati ndio huu wewe ubatizwe. Wewe umekiri kuwa Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Wacha nikubatize, dhambi zote zitaenda na maji. Ukitoka kwa maji, wewe ni kiumbe kipya. Ndio sababu tunaongelea wewe kukuwa kiumbe kipya. Tunafunza wewe kukuwa kiumbe kipya, wewe kuwa kiumbe kipya. Haijalishi nini umefanya na maisha yako, haijalishi nini ulifanya na maisha yako. Wewe penduka, angalia kushoto na useme Mungu nisamehe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye ni wa huruma, atakubadilisha na atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nini umefanya na maisha yako, Mungu atakusamehe. Tuangalie kitabu cha Isaya 59 na mstari wa 16. Mtu atusomee. Ukiendelea kutafuta, wacha nisome katika kitabu cha Luka 18:1. Akawaambia mfano ya kwamba inawapaswa kumwomba Mungu, msikose kuomba Mungu, msikate tamaa. Mtu yoyote akae akimwomba Mungu. Mtu akutafutia Isaya 59 na mstari wa 16.
Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomleta wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliangalia akaona hakuna mwombezi, hakuna mwombezi. Na kanisa lolote likikosa waombezi, kuomba ni kila kitu katika maisha. Kuomba, unaweza hubiri sawa sawa, unaweza peana sadaka ya shukrani sawa sawa, lakini usipoomba, maombi ndio mwanzo, maombi ndio inabeba kila kitu. Mungu anasema niliangalia hakuna mtu mwombezi. Ndio sababu tunaongea mambo ya uombezi. Wewe ukiwa mwombezi, Mungu atakupeleka juu. Ukiwa mtu ambaye unaomba, ndio sababu nahitaji Kanisa likuwe na watu waombezi, ndio kanisa liweze kusimama. Watu waombezi, watu ambao wanaweza omba, watu wanaweza omba mpaka Roho Mtakatifu anashuka, watu wanaweza omba mpaka madhabahu ambayo imepandwa hapa ipate kung'olewa, sababu kuna madhabahu ambao imepandwa mji huu ipate kung'olewa. Tunataka waombezi. Mungu akikaa juu anaangalia kanisa Integrity Bungoma iko na waombezi, iko na watu wanaweza omba, na Mungu akutumikie wewe, akwambie toa kitu fulani, toa kitu fulani, toa kitu fulani, na Mungu naye atakusaidia wewe, utaingia kwa kiwango kingine ambacho wewe mwenyewe utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kanisa Integrity Bungoma ilitaka kufunguliwa, tulikuwa wachungaji wengi, lakini hakuna mchungaji alikuwa anataka kutoka katika kanisa kuu aende afungue, sababu huko kila kitu chiko, kila kitu. Wewe kama mchungaji ukikuja kuhubiri, kila kitu wameandaa, microphone wanakuwekea hapo, mchungaji ni yako, ukienda kuhubiri unaenda na hii. Lakini mtu anaangalia kuwa sasa mimi niende nianze square zero, mimi ndio pastor, mimi ndio praise and worship, mimi ndio opening prayer, mimi ndio kila kitu. Watu wakaona hapana, wakaona hapana. Tulikuwa pastor zaidi ya 6, lakini askofu akasema, wewe sikutaka utoke kwa hii kanisa, lakini sasa ni wewe tu utaenda. Nikawaambia ilikuwa ifunguliwe Kisumu na Bungoma. Nikasema sasa mimi siendi Kisumu, mimi naenda Bungoma. Niende Bungoma mahali penye mimi nilizaliwa, nipeleke injili. Watu wote, sababu ile kanisa ni kubwa, watu wote, wachungaji wote wakisema nani anaenda kufungua kanisa huko, kila mtu anainamisha kichwa chini, sababu akiangalia pahali penye anatoka na penye anaenda, kanisa yenye hakuna kiti, kanisa yenye hakuna kitu, unaenda ukianza kuomba, wakaona pale. Mimi nikasema Mungu nisaidie, nipe neema. Wakati nilikuja Bungoma nikakuwa mwombezi mpaka nilichange wardrobe yangu, ni reduce, nika change my wardrobe sababu nguo hazikunitosha tena, sababu ya kuomba na kufunga kanisa lisimame. Wewe Mungu atakutoa hapo ukuwe mjumbe, na uende uongoze kanisa mahali. Wewe utakuwa mjumbe wa Mungu. Na ukiwa mjumbe wa Mungu hautaishi katika njia ambayo wewe unaishi kuomba, yaani kuomba vitu za dunia, sina school fees, sijui sina nini. Mungu atakupea, Mungu atakupea. Hutaishi katika kuomba. Watu ambao wanamsifu Mungu na wanamtumikia Mungu kwa ukweli. Mimi nikisoma Biblia yote sikuona watu ambao walifuata. Hata huyo Paulo mwenye mwanasema hakuwa mtu maskini. Hakuwa mtu maskini. Kwa nini? Mungu hawezi kutuma na kuweka kwa shida. Mungu atakutuma, lakini yeye mwenyewe atajua vile utaishi, atajua vile utakula, na atajua vile watoto wako watasoma. Wakati mimi nienda chuo cha kusoma ya Biblia, mwingine akaniambia, na sasa wewe unaenda hii vitu ya watu wa standard 8 7 dropouts kwa nini? Sababu mimi nilikuwa nimefanya engineering. Sasa nimesoma engineering, alafu wakati kafika wakasema wanataka watu waende wasome chuo cha Biblia. Mimi nikasema, nikaambiwa niende. Wakati nilienda huko, wacha marafiki zangu walinicheka sana. Wakasema, unajua watu ambao wanaenda chuo cha Biblia ni watu ambao hawakumaliza shule. Kwa nini wewe unaenda kwa vitu kama hivyo? Unaenda kuwa mtu mwenye unaomba washirika kupesa sadaka. Kwa nini? Lakini ile engineering yenye nilifanya sio inanilisha saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui vile naifanya. Saa hii nahubiri neno la Mungu, na neno la Mungu limenipeleka vile mnaniona hapa saa hii. Mimi nimetembea mataifa 9 kwa sababu ya neno la Mungu. Na si mataifa, si Tanzania na Uganda. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea mataifa 9 sababu ya neno la Mungu.
Mara mingi nikianza kuhubiri hapa huwa nafikiria sana message ama ujumbe ambayo nitapeana, sababu nilifika mahali nikaona nimeenda kiwango kingine. Sasa kurudi kiwango ya chini kidogo, nianze kuhubiri injili yenye watu watanisikia kuwa mimi ni mmoja wao, lazima nirudi nyuma, nirudi chini kabisa. Lakini Mungu amenipea uwezo, nimeweza. Mungu amenipea kibali na nimeweza. Kuna siku nilikuwa nawaambia, wakati nilikuwa naenda Nyota FM, nikaambia yule mtangazaji kuwa naweza hubiri kwa Kiingereza. Akasema hapana, hapa ni Kiswahili. Nikamwambia nimehubiri miaka 15 bila kutumia Kiswahili, lakini sababu mimi ni Mwafrika nahubiri kwa Kiswahili. Nikakanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutumikia mtu, na saa zingine haufai kukaa kama Mungu anataka kutumia. Unajua kuna watu wengine wakiona mtu anaomba sana, wakiona mtu anajua kuhubiri sana, unajua mtu anajua si lazima ukae. Nawaambia mimi wakati nilienda kusoma chuo cha Biblia, mimi mwenyewe sikujiamini kuwa naweza kuwa mchungaji. Sikujiamini. Sababu ni scholarship ilikuja niende nisome. Na nilikuwa kanisa na nilikuwa kijana mwenye nasaidia kanisa, wakaona kuwa huyu kijana ni mtu amekuwa kwa kanisa kila wakati anatusaidia, wacha tumpee hii aende asome. Mimi mwenyewe nikienda huko sikuenda sababu nataka kuwa mchungaji. Nilienda huko sababu opportunity ilipatikana ya kwenda kusoma. Kumbe Mungu alikuwa ananitumikia. Hata wewe haufai kukaa kuwa ni fulani fulani ndiye anafaa apewe hicho kitu. Hapana. Mungu anatumia mtu yoyote. Vile umekaa hivyo, Mungu anaweza kutumia kutoka pale. Wenzangu wenye tulikuwa nao wenye walikuwa powerful, alikuwa akiomba, akiomba, akihubiri. Utaona hey, hata wewe mwenyewe akitoka hapo na urudi hapo unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka hapo na wewe urudi hapo utashangaa, na mimi watu watanisikia kweli? Huyo mtu ameomba very powerful. Lakini wewe ndio Mungu anatafuta. Mungu hatafuti ujionyeshe, Mungu anatafuta wewe ujue. Ukishajua, Mungu naye atakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu ambaye atamsaidia katika kazi yake. Kama kuna mtu anaweza kusomea Isaya 56:9. Isaya 59:9, mtu anaweza kusomea. Katika Zaburi 3:4, hawa ni watu ambayo maajabu, mambo ambayo wewe kama ni mjumbe utapokea. Wewe ambaye ni mjumbe utapokea. Hapa naongea ama najaribu kuwafunza watu ambao ni wajumbe, watu ambao wanataka kuwa wajumbe, watu ambao wanataka kuwa wachungaji, watu ambao wanataka kuwa waombezi. Sababu kanisa hili tunataka waombezi. Kanisa hili tunataka watu ambao wanasimama kwa maombi. Kanisa hili tunataka watu ambao tukisema kuwa kitu fulani inafanyika, mtu anakuwa pale. Watu wasifuatiliwe, wakuwe pale, sababu unajua ni nini unataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amefika hapa tusomee
Isaya ngapi?
Isaya 56:9 na 10. 56, Isaya 59, 56:9 na 10.
Enyi hayawani wote wa nyikani, njooni mule, enyi hayawani wote wa mwituni. 10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana marafiki, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia. Huota ndoto, hulala, hupendi usingizi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyo ni nani anasema haweni haweni kujeni mkule? Huyo ni shetani. Walinzi wamelala. Kama waombezi wamelala kwa kanisa, shetani anasimama huko nje anaangalia, kujeni hapa watu wamelala. Hakuna waombezi. Kujeni mule, walinzi wamelala. Waombaji hakuna. Kujeni. Kwa nini? Wewe ukiwa mwombezi, wewe ukiwa mtu ambaye unaomba, shetani akisimama huko nje, mlinzi ni nani? Mlinzi ama watchman ni mtu ambaye anasimama nje akiangalia, anaona mbali.
Kama wezi wanakuja, wakimwona hawataitana kujeni. Hawataitana kujeni. Sababu Biblia inatuambia kwamba Isaya 56:9 inasema kwamba hao ni shetani, anasema kujeni, wamelala. Kuja. Walinzi hata umbwa hazipweki. Wewe usikuwe umbwa ambaye haipweki. Wewe usikuwe mtu ambaye haujui, usikuwe mlinzi ambaye hauoni. Usikuwe mlinzi ambaye hauoni mbele, hauoni nini inakuja. Usikuwe umbwa ambaye hawezi, yani umbwa hawezi omba, hawezi pweka. Usikuwe umbwa bubu. Hii ndio Biblia inatuambia. Kuwa mtu ambaye unasikia, unaona, muombezi. Ndio sababu nasema kanisa iko na watu waombezi. Msikuwe watu ambao wamelala. Ndio shetani akisimama kule anaangalia anasema hapa wamelala, kujeni. Hawa ni watu wamelala. Kanisa inataka watu ambao ni waombezi. Na ukiwa mwombezi, Mungu naye atafungua njia zako. Mungu atafungua njia zako. Usikuwe umbwa ambaye haipweki. Kazi ya shetani ni kufanya nini? Mtu akufungulie waraka wa John, Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 10:10. Yohana Mtakatifu 10:10 inasema kazi ya shetani ni kufanya nini? Ni kuua, kuharibu. Hiyo ni kazi ya shetani. Mtu atufungulie, mwenye amefika hapo tusome haraka haraka.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwizi ni kuchinja na kuua na kuharibu. Huyo mwizi ni nani? Katika Isaya 16:9, huyo mwizi ndiye amesimama kule anaita wengine, kujeni, wamelala. Ukienda kwa sasa Yohana 10:10 inakwambia sasa mwizi amekuja na kazi yake ni kufanya nini? Kuharibu. Lakini pia hapo chini namaliza ikisema kuwa na Yesu naye anakuja kupea uzima wa milele. Anakuja kupea uzima wa milele. Maombi itafanya mtu aimarike kiroho. Maombi, wewe kuwa mwombezi utaimarika kiroho. Utaimarika kiroho. Kama unaomba kitu Mungu atakupea, sababu wewe ni mwombezi na unaimarika. Mtu atatusomea Zaburi, lakini wacha yeye tupite tusome Zaburi 26. Zaburi mlango wa 20 alafu mstari ni wa 6.
Sasa najua kuwa Bwana amuokoa maslahi yake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kiume.
Wewe ambaye ni mwombezi, Mungu atakuona na atatuma mkono wake takatifu mahali popote penye uko. Atakupea kile ambacho, sababu wewe umekuwa mwombezi. Zaburi 15:28 tukienda kumalizia tukifunga. Zaburi 15:28, na pia mtu mwingine atutafutie Zaburi 120 mstari wa kwanza. Yesu wakati alikuwa anaomba, ukikumbuka maombi ya Yesu Kristo alikuwa anasema na ufalme wake uje kama ulivyo mbinguni. Yesu alikuwa anasema, anaomba akisema ufalme wa Mungu ukuje hapa duniani kama ulivyo mbinguni. Ndio sababu mara mingi nasema leo ni Jumapili yetu ambayo tunajifunza kwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya, wewe umekuwa mtu mpya, na kwa sababu umekuwa mtu mpya, wewe umeleta ufalme wa mbinguni hapa duniani. Wewe uliumbwa kwa mfano wake, ndio ulete ufalme wake ulio mbinguni ukuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ulete ufalme wa nani? Wa mbingu ukuja hapa duniani.
Sasa wewe ishi kwa njia ambayo inafaa, ndio wewe ukuu ulete ufalme wake ukuu ulio mbinguni ukuje hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amefika hapa tusomee.
Zaburi
Kuna Zaburi 120 kuanzia mstari wa kwanza na kuna Zaburi 15:28. Umepata gani?
120.
Tusome.
Katika shida yangu namlilia Bwana, naye akaniitikia.
Katika shida yako wewe ni mwombezi, na ukimlilia yeye atafanya nini? Ataitika. Hakuna vile wewe utakuwa mwombezi ulilie Mungu na akose kuitika. Ataitika. Ndio sababu wanasema kwa Yeremia 33 mstari wa 3 inasema niite na mimi naitika. So wewe ukiwa mtu mwombezi, Mungu atasikia maombi yako. Wacha tufungie hapo. Zaburi 15:28. Mwenye amefika tusomee.
Inakuambia chapter 5. Inakuambia chapter 5.
Unasoma ya simu? Sasa wewe ukuwe mwombezi, ukiwa mwombezi ukuwe mtu ambaye Mungu atajibu maombi yako. Sababu ya nini? Wewe umekuwa mwombezi na umekuwa mwaminifu. Mungu naye anapenda watu waaminifu. Wewe ukiwa mwaminifu wa Mungu, Mungu naye atakujibu maombi yako. Leo ni siku yetu ya meza ya Bwana, na nimeomba mtu mmoja atufungulie kitabu cha Luka 22, Luka Mtakatifu 22:19, mwingine atufungulie Mathayo 26:27, na mwingine atufungulie Mariko 14:22. Wakati Yesu Kristo alisulubiwa msalabani, alilia Eloi Eloi. Lakini wakati alikuwa anaenda, akaambia wanafunzi wake, mimi ninaenda, lakini fanyeni hivi kwa sababu ya kunikumbuka mimi. Wafanye namna gani? Wawe wakimega mkate ambaye alisema ni mwili wake, na wawe wakikunywa ambaye alisema ni damu yake. Baada ya kulia, na akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sasa leo katika kanisa letu la maadili mema, Jumapili ya kwanza ya mwezi inakuwa Jumapili yetu ya meza ya Bwana. Vile Yesu mwenyewe alituambia kwamba tuwe tukifanya hivyo. Nataka hii tusome kwa makini sana ndio tuelewe hii meza ya Bwana tunafanya kwa nini. Yesu mwenyewe alisema mfanye hivyo kwa kunikumbuka. Luka Mtakatifu mlango wa 22 na mstari wa 19. Mwenye amefika hapo atusomee.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Soma 20.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu."
Haleluya. Yesu wakati alikuwa anatoka dunia hii hakuacha tu wanafunzi wake hivyo. Aliwaambia kunyweni hii sababu hii ni damu yangu. Na sisi wenye tulipata tunakunywa damu ya Yesu na hatukunywi damu. Sisi tunanunua matunda kutoka kwa duka la ujumla, alafu tunanunua mkate ama sasa tuko na biscuit ambayo tukiombea tunaamini kuwa saa hii ni tunda, ni matunda ambayo imetoka supermarket, lakini tukiombea tunaamini kuwa imebadilika, imekuwa meza ya Bwana, imekuwa damu ya Yesu na imekuwa mwili wa Yesu. Tukikunywa hiyo tuna asiria kuwa tumekunywa damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Tumekunywa